Is paying land cash advisable? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Tulisema unaponunua shamba usidhubutu kulipa na cash. Kwa sababu let's say umelipa na cash alafu mwenyewe aseme hukulipa au kulipa, una evidence gani? Na tusikuwa tuna rely na hizo receipt zenye huwa zinaprintiwa pale, receipt book yote inaprintiwa na 100 bob. Hizo hazi hold water. Enda ulipe bank to bank, uliza hata kama mwenyewe akupe bank yako uweke na hiyo transaction ID kutoka account gani zikuwe zimewekwa kwa sales agreement. Tumepatana? Na kama unataka kulipa cash, kama mwenyewe bado anataka kulipa cash, there is a digital way ya kulipa cash. The digital way ya kulipa cash ni kupata kitu inaitwa bankers check. Tumepatana? Bankers check na ile check ina taking 3 days, 3 days working day kuprocess, hizo ni tofauti. Tumepatana? Bankers check ni pesa unapea mwenyewe, kwa sababu bankers check ukipea mwenyewe a deposit kwa account yake ina reflect immediately the same day. Tumepatana? Yeah, so hiyo kama mtu anataka cash, mpatie bankers check. Na hii bankers check umempea, kwa sales agreement tulisema lazima hiyo ireflectiwe. Kama ulikuwa unalipa 300K, shamba ilikuwa 600K na deposit unaweka 300K, alafu hiyo ingine 300K yenye imebaki unataka kulipa in the next 6 months, utakuwa unaweka 50 50 mpaka zifike 300K. Ensure kwa sales agreement hiyo maneno imeandikwa kwa kinaga ubaga. Ile transaction ya kwanza umefanya 300K iandikwe. Hata kama ni kampuni ya mashamba, hakuna kampuni ambayo inafunguanga haina nini, kampuni pia yenyewe iko na bank account ya hiyo kampuni. So transact ili ujuange na ujue kutransact na director wa kampuni ama mwenye kampuni, hiyo ni maneno unakosea, na ndio maana in case mambo ukifanya salama na mambo yako iende salama, shukuru Mungu na uko salama, lakini in case kikulambe mambo iende tofauti, huna nini, huna a way out ya kuprove that umelipa hiyo pesa. Mwenyewe akasema haujamaliza, hakutakuwa na anything au hutakuwa na anything ya kuprove kama ulipeana cash. Hiyo kampuni ya shamba usitransact na director. Pesa tumia nini? Tumia kampuni yenyewe. Lakini juu kampuni hamwezi sainiana nayo agreement, ndio itasema kampuni huu ni director wangu ndio ana sign on their behalf. Kusign ana sign, lakini kama ni kununua shamba, nunua tu nini, usikubali kulipa cash. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So ujumbe yangu ni hivi, kama uko in the process ya kununua shamba, Njogu ako na program fulani that anytime unafanya hizo process ili usikosee, nitakuwa na kulipisha 500 shillings. So uta end up maybe, let's say hata ukispend so much, so much, uta end up kuspend like every time ukinicall kuniuliza hapa kunaendaje, nitakucharge 500 shillings. Na mimi siangalii whether shamba yako ni 1.8 million ama unanunua 3.7, yote nalipisha 500 so that I may guide you all along, all along, ili hizi process mtu asikosee. Tumepatana? Na due diligence ni muhimu, na hiyo ndiyo maana ya Njogu Surveyor. Nataka wewe mwenye unauza shamba uuze salama, na wewe mwenye unanunua ununue salama. Ukitaka Njogu afanyie land subdivision atakuwa hapo. Ukitaka land transfer Njogu anaweza kusaidia pia. Ukitaka kuguidiwa the process ya kununua shamba, nimesema only at a cost of 500 shillings, anything. Hata before sign your sales agreement, si ni WhatsApp tu call tu ku screenshot, unaambia Njogu Surveyor hapa kunaenda salama. I'll give you my opinion na mi nitakuwa advisor. Ujue the decision ni wewe bado utafanya.